Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. 30 darsan liman adraka Ramadan maa alayat wal ahadith. 30 masomo 30 kwa yule ambaye kwamba ataidiriki Ramadhan, tukiendelea na aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya 10 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Somo ya leo katika majlisi yetu ya 10 tujifunza husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri ewe ambaye kwamba umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, inna as-sawma junna. Mtume sallallahu alayhi asema inna as-sawma junna, hakika saum ni ngao ambayo inakulinda wewe. Fa idha kana yawma sawmi ahadikum, ikiwa siku ambayo mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asifanye maneno mabaya mabaya, wala yaskhab, wala asifanye upuuzi puuzi. Fa in sabahu ahad, ikiwa kuna mtu atamtusi, au qatalahu, ama akampiga, faliyakul inni saim, basi amwambie mimi nimefunga. Ndani ya aya hii tunajifunza, ama ndani ya hadithi hii tunajifunza, wewe ambaye kwamba umefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, jifunze kuwa na mambo mazuri na kujipamba na tabia nzuri. Usifanye rafath, maneno mabaya na maneno machafu. Baadhi ya ulama wanazungumza ni maneno ambayo kwamba yanaashiria mambo ya shahwa shahwa. Wala yaskhub, usikuwe ni mtu wa mazogoro na mambo mafujofujo, mambo ambayo kwamba hayana faida. Ikitokea kuna mmoja akakutukana wewe, ama ikatokea kuna mmoja akakupiga wewe na ukiwa umefunga, basi usimregeshee, bali mwambie inni saim. Hadithi hii kadhalika tujifunza kwamba Uislamu si unyonge, si kwamba mtu akikupiga unakuwa huwezi kumregeshea, bali tunajifunza izzatun nafsi, kuweza kuizuia nafsi yako na utukufu wa nafsi yako. Haufanyi mambo maovu, haufanyi mambo ya madhambi kwa sababu tu unaogopa na unaiheshimu ile ibada ambayo kwamba unakuwa umeifanya. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.